Na bila shaka hujambo popote pale ulipo, karibu sana mwanamichezo, twende tukayapitia ama tukavipitie vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimepata kuandika kurasa ama zimepata kuandika habari zinazohusiana na masuala ya michezo katika siku hii ya leo Julai 4 mwaka 2023, siku ya Jumanne. Karibu sana. Moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Uhuru kweli daima. Tumepata kuliona hili gazeti, ngoja tukaangalia limeandika nini. Limeandika Mtibwa yafanya kufuru kimataifa, Yanga itacheza mechi ya kirafiki na Big Bullets ya Malawi. Lakini pia iko taarifa kuhusiana na masuala ya usajili ya Azam FC ambao hapo jana wao walitambulisha watu wawili wa masuala ya utaalamu, kwa maana ya ufundi pale, mmoja ma goalkeeper lakini mwingine ni video analysis, mchambuzi wa video. Na tukiendelea kuangazia taarifa ambazo ziko kwenye gazeti hili, pia imepata kuandika Azam kufanya kweli, lakini pia Yanga yaanza kazi kimafia. Lakini nje ya taarifa hizi ziko taarifa nyingi nyingine. Ukipata nakala ya gazeti la Uhuru kweli daima kwenye kurasa za michezo utaweza kusoma na kuelewa vyema. Moja kwa moja tunalishika gazeti la Habari Leo kurasa za michezo, limeandika Rais Malawi aialika Yanga. Hii taarifa imeandikwa kuhusiana na mwaliko walioupata Yanga kuelekea kwenye sherehe za uhuru pale Malawi, ambapo wanatarajiwa kusafiri tarehe 5 kwenda hapo walipoalikwa kwa ajili ya kwenda kushuhudia kile ambacho wameenda kukifanya. Hiyo ndio taarifa ambayo inapatikana hapa. Lakini taarifa nyingine ambayo iko kwenye gazeti hili ni Mtibwa Sugar watetea ubingwa under 20. Taarifa ikionyeshwa inapatikana ukurasa wa 23. Ukipata nakala yako utaweza kusoma. Lakini hatimaye Mayele bado Yanga. Ni taarifa ambayo iko ikihusisha hatma ya mchezaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele. Utapata kuelewa bado Yanga kivipi ukisoma hilo gazeti. Lakini Tanga gumzo ngao ya jamii, watu wakiwa wamezungumza kuhusiana baada ya lile tangazo la kusema kwamba ngao ya jamii itachezwa pale Tanga. Na moja kwa moja tunakwenda kwenye gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wameandika acha kiwake, akionyeshwa logo za Simba na Yanga pale, lakini Simba Yanga zategeana Airport, Baleke kuongoza Mapro 9 leo da Gamondi aja na surprise. Lakini taarifa nyingine, miezi 6 ya Arajiga Sasie, malefa wale ambao walinani. Lakini pia Azam FC haikubaliki Chamazi, wakiwa wameweka alama ya kuuliza Azam FC haikubaliki Chamazi. Ziko taarifa nyingi kwenye gazeti hili, hususan kwenye masuala pia ya tetesi za usajili barani Ulaya, lakini pia nchini Tanzania. Kile ukipata nakala yako utaweza kulisoma vyema gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo la siku hii ya leo ya Julai 4, siku ya Jumanne. Na moja kwa moja tunatamatisha na gazeti la michezo la Nipashe ambapo wameandika Yanga Big Bullets kuvaana Malawi, serikali nchini humo yawaalika mastaa waitwa haraka, yatangaza kukamilisha usajili. Huku tunatambua hii leo Yanga wao pia walizungumza kwamba wanakwenda kumtambulisha mchezaji wao. Lakini taarifa nyingine ni Simba Sports Club kambi sasa kumekucha. Simba ambao tayari ambaye wanakwenda kambi pale ambapo wametangaza wanapokwenda kuiweka kambi yao vyema kabisa Uturuki. Lakini taarifa ziko nyingi, hususan Messi atumia miaka 3 kukubali hatua Inter Milan. Nje na taarifa hiyo ziko taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Mkude atabiriwa makubwa akitua Yanga ni taarifa hususan kwenye kipindi hichi cha usajili ambapo inaelezwa kwamba Jonas Gerald Mkude nungunungu huenda akatua katika viunga vya Jangwani. Ziko taarifa nyingi hii leo mwanamichezo, lakini hizo ni baadhi tu ya zile ambazo nyingi na chache tumekusogezea.